Timu ya taifa ya Tanzania imeweza kutolewa katika hatua ya robo fainali ya michuano ya CHAN dhidi ya timu ya taifa ya Morocco kwa kufungwa bao 1-0, na hiyo kuweza kuifanya nchi hiyo ya Tanzania kuweza kutoka katika michuano hiyo ambayo ilikuwa ikiendelea, ambayo ilikuwa imeandaliwa na nchi tatu kwa maana ya Kenya, Uganda na Tanzania. Lakini kwa upande mwingine pia Kenya nao waliweza kuondolewa katika michuano hiyo kupitia mikwaju ya penalti na timu ya taifa ya Madagascar. Lakini kitu ambacho kimekuwa kikizua maswali mengi kwa sasa ni namna ambavyo nchi ya taifa ya Tanzania imekuwa na uwezo mkubwa sana wa kutengeneza nafasi na pia imeweza kuboresha safu yake ya ushambuliaji kwa kiasi kikubwa sana, na hiyo ni kulingana na kuwa na viungo bora ambao wana uwezo wa kucontrol mchezo, lakini pia kuzuia pamoja na kushambulia kwa hali ya juu, nikimaanisha mshambuliaji ama nikimaanisha kiungo mshambuliaji Faisal Salum, Mudathir Yahya, lakini pia Kagoma ambaye anazuia katika eneo la chini kwa maana ya namba 6. Lakini kitu ambacho kimekuwa kikiwazisha Watanzania wengi ni kuona namna gani ambavyo wanatengeneza nafasi nyingi katika mchezo, lakini wanashindwa kuweza kupata mwarobaini ama kuweza kuadhibu timu pinzani pindi ambapo wanapaswa kufanya hivyo. Sasa kwa sasa dunia nzima imekuwa ikipitia changamoto ya manamba 9 ama wafungaji wazuri, lakini kitu pekee ambacho timu za Uarabuni zimekuwa zikituzidi, au nikimaanisha timu zenye ukanda wa Maghrib kule zimekuwa zikituzidi, nikimaanisha timu kama Morocco, Algeria, nchi kama Misri pamoja na Tunisia, ni kuona namna gani ambavyo wanaweza wasitumie hata mshambuliaji kuweza kukufunga, lakini wakawa clinical sana katika kuhakikisha kwamba wanaweza kutumia kila nafasi ambayo wanakuwa wakiipata. Katika michezo ya hivi karibuni, taifa la Morocco ambalo kwa asilimia kubwa wachezaji wake wengi wanacheza katika timu ya RS Berkane ya pale pale katika ligi ya Morocco, limekuwa ni taifa ambalo halichezi mpira unaovutia sana, labda kupiga pasi nyingi sana kama zamani, hapana. Lakini limekuwa ni taifa ambalo mara nyingi limekuwa likikaa nyuma zaidi na likipata nafasi moja au mbili basi limekuwa likizitumia. Ndio hicho kitu ambacho kilitokea katika mchezo dhidi ya Angola. Nchi ya Morocco iliweza kupata nafasi 4 za mabao na ikaweza kutumia nafasi 2. Vivyo hivyo pia katika mchezo dhidi ya Congo Brazzaville haikutengeneza nafasi nyingi, lakini katika nafasi chache ikaweza kuzitumia kuwa magoli. Kwa hiyo kitu ambacho hata taifa letu tutakuwa kukifanya ama wachezaji wetu wa Tanzania ni kuona namna gani ambavyo wanaweza kuwa clinical, na sio tu kwa mshambuliaji, lakini hata kwa beki pale ambapo inatokea ameweza kufika katika eneo la mwisho, basi wanatakiwa kujifunza kuwa na ukatili mkubwa sana mbele ya lango. Na hii haianzii tu kwa mchezaji mwenyewe, lakini pia inaanzia katika benchi la ufundi, katika kiwanja cha mazoezi kule ambapo mwalimu anatakiwa kuwafundisha kuwa hivyo nyakati zote, ili kuhakikisha kwamba kama timu itaweza kupata nafasi tatu, haijalishi ni nani atakuwa kwenye hizo nafasi, lakini itakuwa na uwezo wa kubadilisha zile nafasi kuwa mabao. Kwa hiyo inabidi iende kwa mtindo huo, kwa sababu kama tutasema tunategemea washambuliaji peke yake, basi kuna uwezekano mkubwa sana tukaendelea kupitia mafanikio ambayo hayatakuwa yakivutia kama ambavyo tunaona kwa mataifa wenzetu. Lakini njia mbadala tunahitaji kufunga, ndiyo. Kwa hiyo inabidi kuweza kutumia mchezaji yoyote akaweza kuzalisha magoli kutoka maeneo tofauti tofauti mwa kiwanja. Kwa sasa tumetoka, lakini katika nyakati ambazo zinafuata inabidi kujaribu walau kubadilika na kuweza kuwa kama wenzetu jinsi ambavyo wanakuwa. Tunaona masuala ya hamasa yanafanyika, lakini inapendeza kama haya masuala ya hamasa yatakuwa yakifanyika kuanzia hapo awali na sio tu pale ambapo timu inakuwa inaelekea mafanikio. Kwa mfano, kama hizi hamasa zingeanza kufanyika hata kabla CHAN haijaanza, vitita vya fedha ambavyo vilikuwa vikitangazwa kuelekea mchezo dhidi ya Morocco vingeanza kutangazwa huko, huenda tungeona basi kama ni motisha ingezidi kuwa kubwa zaidi kwa wachezaji kulikoni tu siku ya mchezo imefika au siku moja kabla tunakuja kuona watu wanaibuka na kuanza kutaja madau yao ya fedha kwa wachezaji. Kwa hiyo inapendeza hizi motisha zikaanza kuonekana hapo zamani, kwa sababu naweza nikakupa mfano mwaka 2022 nchi ya Argentina inaenda kutoa taji la kombe la dunia pale katika nchi ya Qatar. Walikuwa wameshaahidiwa kabla kabisa na shirikisho la mpira wa miguu la Amerika Kusini kwamba kama watafanikiwa kutoa tu kombe hilo, basi wataweza kupewa dola milioni 10 za Kimarekani kama zawadi, na hiyo ilikuwa ni hata kabla hawajaanza mashindano yenyewe. Kwa hiyo utaona namna gani wenzetu wanakuwa serious. Lakini ukienda kuangalia mwaka 2004 katika ile Euro ambayo Ugiriki anaweza kumfunga Ureno katika fainali kwa bao 1-0, Ugiriki alikuwa Ni nchi ambayo ina mashabiki wengi sana licha ya kuwa ile Euro iliweza kuchezewa katika nchi ya Ureno, na kwa sababu ilikuwa ni kwamba waziri mkuu wake wa kipindi hicho Bwana Costas aliweza kuungana na mashabiki zaidi ya 16,000 kutoka Ugiriki kwenda katika nchi ya Ureno. Kwa hiyo utaona wenzetu namna gani ambavyo huwa wanakuwa serious inapofikia kwenye suala hilo la kuweza kulipambania taifa. Kwa hiyo inapendeza hata sisi kama ni hamasa basi zikaanza mapema kwenye nyakati ambazo zitafuata, kwa sababu sasa hivi tumetoka, lakini hatua ambayo itakuja ama katika mashindano mengine ambayo yanakuja, nikimaanisha AFCON, inabidi tuwe serious kidogo na kuweza kufanya mambo kwa haraka na sio kusubiri mpaka wakati unakuwa unaelekea mwishoni ama tunapokuwa sasa tumefika kwenye ile peak.